Huwezi kumkataza mtu jambo kama hujakatazika mwenyewe. Huwezi kumuamrisha mtu jambo kama hujaamrishika mwenyewe. Ikiwa jamii unayoikataza isilewe, wewe mwenyewe unalewa, inakuwa kicheko. Ikiwa jamii unayoikataza isizini, wewe mwenyewe unazini, inakuwa kicheko. Ikiwa jamii unayoikataza mabaya, wewe mwenyewe wanakuona nayo, ni kazi ya bure. Kwa hivyo, kabla ya kuamrisha mema, kabla ya kukataza mabaya, uanze kukatazika wewe. Na Bwana Mtume alipopewa hidaya ya utume, jambo la kwanza aliambiwa amrishe watu wake kwanza. Wa andhir ashiratakal aqrabin, da'wa ianze nyumbani. Sawa, eh? Dawa ianze nyumbani. Kama kuna watu wamekuzunguka wewe mkubwa, wale waliokuzunguka wote, watu walio mbali wawaone watu wale waliokuzunguka, na wao sio wala rushwa, na wao sio waongo, na wao sio wafanyaji wa machafu. Hapo watu wataelewa utakapowaambia jambo fulani sitaki liwepo. Tayari, eh? Kinyume na hivyo utapiga zogo. Hapa tunamuona Bwana Mtume anaanza kuelekezwa yeye, khudhil afwa wa amuru bil urfi ay bil ma'rufi wal jamili al mustahsani min al aqwali wal af'al, katika matendo, katika maneno na vitendo. Wa a'ridhu anil jahilina, wapuuze watu wajinga. Mtume anasema amarani rabbi, ameniamrisha Bwana wangu, bitisin, ni ishi na mambo tisa. Jambo la kwanza al-ikhlas. Jambo la kwanza aliloniamrisha Mola wangu, amenitaka niwe ninafanya amali yoyote kwa ajili ya kutaka radhi za Mungu, fi sirri wal alania, nikiwa siri na nikiwa dhahiri. Jambo la pili, wal adili, Mola wangu ameniamrisha uadilifu, fi ridha wal ghadhabi, ikiwa nimeridhika nifanye uadilifu, ikiwa nimeghadhibika nifanye uadilifu. Lakini akaniamrisha wal qasdi, mambo yangu yawe na kati na kati, yawe kati na kati, khairul umuri awsatuha, yawe kati na kati, fil ghina wal faqiri, katika utajiri na ufukara. Wa an afwa, ameniamrisha niwe na tabia ya kusamehe, amman dhalamani, nimsamehe aliyonidhulumu. Wa asil, akaniamrisha nimuunge man qata'ani, yule aliyenikata. Wa u'ti, ameniamrisha nimpe man haramani, yule ambaye alikuwa nacho hakunipa. Wa an yakuna nutuqi, yawe maneno yangu dhikra, maneno yangu mimi yawe ni dhikri. Nikikaa subhanallah, nikikaa la ilaha illa Allah, nikikaa Allahu akbar, muda mwingi maneno yangu amenitaka yawe hayo. Wasamti fikra, na kunyamaza kwangu nikinyamaza niwe na tafakari kuhusu dunia, kuhusu uhai, kuhusu kuondoka. Lakini wanadhari, nikiwa naangalia katika dunia, basi uangaliaji wangu uwe ibra, niwe ninazingatia kila ninachokiona, niwe ninazingatia hichi hapana, lau si Mwenyezi Mungu hili feni lisingelizunguka. Shafahamu eh? Tayib. Wa a'ridh anil jahilina, wajinga watakuwepo tu, hata ukiwa na uchamungu wa kiasi gani, wa kukukera watakuwepo tu. Ili ufanikiwe, a'ridh anil jahilina, wapuuze wajinga. Shafahamu eh? Anaweza wakaja watu kualika shughuli nyumbani kwako, mwenyewe upo barazani, ukawa unawasikia kabisa, tumekuja kusema tu nyumba hii ya mashehe, Hapo nyumbani patakuwa na beni, hii nyumba ya mashehe, yani hiyo mashehe hiyo ya kejeli, eh? Sasa wewe usishughulike, wa aridhi anil jahilina, wajinga wacha waseme waende zao. Tunafahamiana pamoja. Imamu al-Qurtubi anasema wa hadha, maagizo haya aliyopewa Bwana Mtume, wa in kana khitaban linabiyihi, hata kama Mungu alikuwa anazungumza na mtume wake alayhi salatu wassalam, fahuwa taadibun lijamii khalqihi, haya ni mafunzo yaliyokusudiwa kufunzwa viumbe wake wote. Yani sote tunatakiwa tujipambe na sifa hizi. Tumefahamiana eh? Tayib. Wa imma yanzighannaka minashaitani nazghun, Allah anasema pamoja na huo uvumilivu, pamoja na huko kusamehe, lakini sheitani na yeye ni mwalimu. Wewe unaweza ukavumilia, lakini sheitani akafika tena uvumilivu wako na wewe umezidi tena, watu mpaka wanakuja kukuwekea kinyesi barazani, ushafahamu eh? Sasa Allah anasema wa imma yanzaghannaka minashaitani nazghun, ikitokea sheitani kuja kukuchochea akakufanya ughadhibike, akakufanya utoke katika mafunzo ya Mola wako, njia ya kusalimika, fasta'idh billah, hapo hapo sema a'udhu billahi minashaitani rajim. Binadamu wewe wenyewe tunasema tuna nyongo, si ndio eh? Unakerwa. Sasa ikiwa sheitani ameshika kukuchochea, basi wewe sema a'udhu billahi minashaitani rajim, ndiyo dawa ya kupata salama na sheitani. Wa imma yanzaghannaka minashaitani nazghun, ay wa imma yusibannaka ya Muhammad taifun minashaitani, pepesi pepesi za sheitani, bilwaswasati watashkiki, na kukutia shakashaka, fil haqi, fasta'idh billah, wewe rudi taka ulinzi kwa Mwenyezi Mungu. Ai fastajir billahi waljaa ilaihi, tegemea kwake, fi daf'ihi anka, Mungu atamuondosha sheitani akuepushe naye, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala analiweza hilo. Innahu, kwani yeye Allah samiun, yeye anasikia sauti za wenye kumuomba. Alimun, Mungu anawajua wale wanaotaka msaada, wale wenye kuhitaji kukingwa, Mungu anawajua. Ukisema a'udhu billahi minashaitani rajim, Mungu ameshasikia na anajua unataka nini, atakuhifadhi. Sawa. Innal ladhina taqaw, hakika ya wale walioshikamana na takwa, ay alladhina tasafu bitaqwa Allah, waliojipamba na sifa ya takwa ya Mwenyezi Mungu. Idha massahum taifum minashaitani, wanapochezewa na kutiwatiwa ghadhabu na pepesi na uchochezi na wasiwasi wa sheitani, tadhakaru, huwa wanakumbuka, tadhakaru iqab Allah, wanakumbuka adhabu za Mungu, wa thawabahu, wanakumbuka thawabu za Mungu. Fa idha hum mubsirun, ukitahamaki wao wako macho, wanajua huyu ni sheitani, huyu anataka kutupeleka motoni. Usifikiri kwa kuswali kwako, usifikiri kwa kufunga kwako, sheitani atakuwa hakufati, eh? Atakufata. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema hata yeye alikuwa na sheitani, lakini bahati nzuri sheitani wake yeye alislimu. Lakini sote sisi tunao masheitani. Kinga yetu na ulinzi wetu ni kusimama na a'udhu billahi minashaitani rajim. Tunafahamiana eh? Tayib, fasta'idh billah innahu samiun alim.
Innal ladhina, hakika ya wale watu ambao kwamba takau, walioshikamana na kujipamba na sifa ya takwa. Na Waislamu kwa ufupi, hili neno takwa, neno takwa limekamata kheri zote za dunia na akhera, za karibu na za mbali, za siri na za dhahiri, neema za peponi na neema za akhera, zote Mungu amezifunga katika neno takwa. Miongoni mwa neema alizozifunga na neno takwa, anasema waalamu, Waislamu jueni, anna Allaha, kwamba Mungu mtukufu, ma'al muttaqin, yuko pamoja nao watu wenye kumwogopa yeye Allah subhanahu. Neema kubwa hiyo, kwamba wewe ukishikamana na takwa kila ulipo na Mungu uko pamoja naye. Lakini ukenda inna lilmuttaqina mafaza, sawa eh? Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Neno takwa, ukishikamana na neno hili ya kuiogopa siku hiyo, wakati wa kuondoka kwako, tatanazzalu alaika malaikatullah, sawa. Kwa hivyo takwa ndio masdari ya kheri zote za dunia, ndio masdari ya kheri zote za akhera, ndio masdari ya kheri zote za dhahir, ndio masdari ya kheri zote za siri, ndio kila kitu kimefungwa na Mwenyezi Mungu kwa watu wenye kushikamana na takwa. Tayib, anatuambia Mwenyezi Mungu katika aya hiyo, katika suratu Isra, katika suratu Isra anasema Allah, wa kulli ibadi, waambie waja wangu Muhammad, yakulu llati, waseme yale maneno ambayo hiya ahsan, wawe kawaida yao kusema maneno mazuri, maneno mazuri, kalimatu tauhidi, maneno mazuri kusoma Qur'ani, maneno mazuri kuleta adhkari, waseme maneno haya, inna shaitana, hakika ya sheitani, yanzaghu bainahum, anakaa kati baina yao kuwazuia watu wasiseme maneno mazuri kama haya. Inna shaitana, hakika ya sheitani, kana lilinsani aduwwun mubin, amekuwa ni adui wa waziwazi. Rabbukum a'lamu bikum, Mola wenu anawajueni nyinyi udhaifu wenu, basi mukitaka muwe salama semeni maneno mazuri haya. Tunakwenda pamoja eh? Innal ladhina taqau idha massahum taifun minashaitani, wale wacha Mungu sheitani anapojaribu kuja kuwaghilibu na kuja kuwachezea, tadhakkaru, wao wanakumbuka. Tadhakkaru ay tadhakkaru iqaba Allah, wanakumbuka adhabu za Mungu hatuziwezi. Wa thawabahu, wanazikumbuka thawabu za Mungu, tunataka neema zake. Fa idha hum mubsirun, ukitahamaki wacha Mungu hawa wanakuwa wako macho. Kilichowafanya wawe macho ni ile takwa. Lakini mtu kama hana takwa, akisha kukamatwa na ibilisi ndio anaburutwa tena. Mwanzo anakuwa mwimbaji, mara katoboa masikio, mara anavaa misalaba, mara anatembea uchi, mara kageuka Freemason. Umefahamu eh? Anazidi tu kudidimia kama hana takwa Allah. Fa idha hum mubsirun, ay yubsiruna alhaqa, wanaiona haki binuri albasira, kwa nuru ya uoni. Wayatakhallasuna, wanatakasika na kuokoka, min wasawisi shaitani, kutokana na wasiwasi wa sheitani eh? Wa ikhwanuhum, ama wale ndugu zao sheitani, ikhwanuhum, wale ndugu zao sheitani, yamuddunahum fil ghai, ndio kwanza wanawaburuta na kuwakokota Wakiwazamisha katika upotevu. Ai ikhwanu shayatin alladhina lam yattaqu llaha, ambao hawasimami na takwa ya Mungu. Wa humul kafaratul fajara fa inna shayatina taghawihim, sheitani anawapumbaza. Watuzayinu lahum subula dhalali, na anawapambia njia za upotevu. Leo wako Kiwengwa, kesho wako wapi? Kesho kutwa wako wapi? Kufanya maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sheitani hawaachi. Tunakwenda pamoja. Thumma la yaksurun, kisha hawafupiliziki. Hawafupiliziki wale walioburutwa na mashaitani, hawafupiliziki wakaacha maasi. Ai la yumsikuna, la yumasikuna au la yumsikuna wala yakufuna an ighwaihim, wale mashaitani hawajizuii wala hawaachi kuwapoteza wale ndugu zao. Wa idha lam taatihim biayatin, maelezo mengine haya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anawajibu wale makafiri waliokuwa na inadi ya kulazimisha lazima Nabii Muhammad alete miujiza. Ndio anasema Mungu, wa idha lam taatihim biaya, kama hukuwaletea miujiza. Ai wa idha lam taatihim bimuujizatin kama qtarahu, kama walivotaka. Qalu, wanasema laula jitabaituha, ndio itabaitaha. Kwa nini kama wewe ni mtume wa kweli, kwa nini usilete hiyo miujiza ambayo tunayoitaka? Ai ikhtalaqaha ya Muhammad wakhtara'atuha min indi nafsika wa huwa tahakkumun minhum la'anahumullah. Kuna maelezo haya, ai halla ikhtalaqtaha ya Muhammad wakhtara'taha, kwa nini usilete wewe min indi nafsika, kwa nini usilete hiyo miujiza? Wanasema hivyo makafiri kumshadidia Bwana Mtume eti alete miujiza. Kul, sema Muhammad, innama, hakika si vingine, attabiu, mimi nafuata ma yuha ilayya, maelekezo nayofunuliwa wahai min rabbi, kutoka kwa Mola wangu. Ay kul lahum ya Muhammad, laisa al-amru ilayya, mimi sina mamlaka yoyote, hata ati bishai'in min indi nafsi, ili niweze kuleta jambo lolote kutoka upande wa nafsi yangu. Wa innama ana abdun, mimi ni mja wa Allah, amtathilu, nasalim amri, nafuata maelekezo, ma yuhihi Llahu, yale ambayo Mungu anayafunua ilaiya, kwangu mimi. Hadha, hii Qur'ani, basairu min rabbikum, nikifunua macho alichokileta Mungu kiwafunue watu macho waweze kuijua dini ya haki, kiwafunue watu macho waweze kumjua Mtume Muhammad, iwafunue watu macho waweze kukiona kiyama, waweze kuyaona yaliyopita na yajayo. Qur'ani basair. Sawa, leo tunamsoma Adamu alayhi salam, kapita mamilioni ya miaka. Tunawajua watoto wa Adamu aliozaa, lakini amezaa mamilioni ya miaka iliyopita. Tunajua kabla ya kuumbwa kwa Adamu au kuumbwa ulimwengu au kuumbwa mbingu na ardhi na arshi, miaka 50 nyuma, Allah alifanya nini miaka 50,000 kabla? Tunajua hiyo kupitia basairu Qur'ani aliyotuletea Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mwanahistoria yoyote, hakuna mwana tarehe yoyote anayeweza kuyasema maneno ya haki kutokea huko mpaka leo kama si Qur'ani peke yake. Ushafahamu eh? Kama si Qur'ani peke yake.
Ile tunaita mambo ya tarehe hayo. Mambo ya tarehe, habari zake nyingine we upokee hivyo hivyo tu, lakini hata ukiziunganisha haziunganishiki. Umefahamu eh? Kwa sababu ni yale mazungumzo tu, huyu kapokea kwa huyu, huyu kapokea kwa huyu, huyu alisema hivi, lakini Qur'ani imetusimulia kwa uhakika. Sawa? Kuna watu wanaizungumza nasabu ya Bwana Mtume, wanasema wa adnanu bila raibin inda dhawil ulumi nasabia ila dhabihi Ismaila nisbatuhu, inafika kwa Nabii Allahi Ismail, lakini warafuuhu ila alkhalili Ibrahima, kuinyanyua nasabu ya mtume mpaka kufika kwa Ibrahim. Amsaka anhu shari'u, Bwana Mtume kasema hapana, nasabu yangu iishie hapa. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu katika Qur'ani yake anatuambia hapo kati alipeleka nyumati, alipeleka mitume, anamwambia mtume wake minhum man qasasna alaika wa Allah. Hakuna la kupewa kipaumbele, kwanza watu waitike wito wa Allah mtukufu subhana. Tayib, tumalizie darasa letu kwa leo na kauli hiyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu analeta challenge, anamwambia mtume wake, walladhina tad'una min dunihi la yastati'una nasrakum wala anfusahum yansurun wa in tad'uuhum ila alhuda, hata wakiwalingania katika uongofu, la yasmauna, hawawezi kusikia. Watarahum yandhuruna ilaika, utawaona kama kwamba wanakuangalia. Wahum la yubsirun, ili hali hawaoni. Nimekwenda usoni eh? Tayib. Innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtishuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum adhanun yasma'una biha qul ud'u shurakaakum, kama kweli wana uwezo hao waiteni basi waungu wenu. Thumma kiduni, kisha nifanyieni vitimbi lolote mnalotaka kufanya. Fala tundhirun, musinipe muda, musinipe nafasi. Inna waliyi Allah, tegemeo langu, kimbilio langu, kinga yangu, hifadhi yangu ni Allah subhana, alladhi, ambaye nazzala alkitaba, aliyokiteremsha kidogo kidogo kitabu Nazala alkitaba, aliyokiteremsha kitabu. Wa huwa, na huyo Allah ambaye ni tegemeo langu, kimbilio langu, yatawalla salihina, ndiyo anayesimamia na kuratibu mambo ya wote waliowema, watu wema wote mambo yao anayasimamia Allah mtukufu. Yatawalla salihina. Na kule anatuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, mukifanya hivyo mkamuogopa Allah mkasema maneno mazuri, yuslihi lakum, mambo yenu yote atayasimamia Allah. Uchumi katika nchi atausimamia Allah, maelewano ndani ya familia atayasimamia Allah, watoto kutengenea atawasimamia Allah, biashara katika nchi atazilinda Allah. Yuslih lakum a'malakum, kwa sharti hizo mbili. Sharti ngapi? Mbili. Anatuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, sharti ya kwanza hiyo, waqulu qawlan sadida, alafu mseme maneno ya haki na ya kweli. Watu hawasemi maneno ya haki na ya kweli.
Watu wanasema maneno kwa ajili ya kuwapendezesha watu na kuwaaminisha watu wawaone kama kweli ni watu wa kweli, lakini watu hawasemi maneno ya haki na ya kweli, na ndiyo maana kila kinachoshikwa kinabuma, hakendi. Kwa sababu gani? Hakuna takwa Allah. Kwa sababu gani? Hakuna qaulan sadida. Lau vingelikuwa vitu hivi vimetawala, kama ingelikuwa kuna watu wa kuvihimiza na kuvisimamia vitu viwili hivi, vilikuwa hata kwa viboko visimamiwe, ipatikane takwa Allah, ipatikane qaulan sadida, ili tuweze kunufaika katika nini? Yuslihi lakum a'malakum, mambo yenu Mungu atayasimamia yaliyobaki. Uchumi, maelewano, maendeleo, amani, upendo, mshikamano, yuslih lakum a'malakum. Lakini kubwa zaidi, wayaghfir lakum dhunubakum wa man yuti llaha wa rasula, ndio faqad faza. Allahumma ya rabbi ja'alna minal faizina fawzan adhima fi dunya wal akhirah, wa nas'aluka Allahumma ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ya rabbi ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma nas'aluka ridhaka wal janna. Allahumma adkhilna ma abaina wa ummahatina wa ajdadana wa jaddatina wa ahlana ya rabbal alamin fi jannatin na'im. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.